Usipopata mtu wa kukusemea, shetani ataandaa watu wa kukusemea. Nataka uwe na neno la Bwana katika maisha yako. Mzee mmoja anaitwa Isaka, wakati anakaribia kufa, akawaita watoto wake, akaanza kuwanenea. Maneno yale yanaishi mpaka leo. Mgeukie mwenzako, mwambie, unajua ulipotokea? Unajua chanzo chako? Nani alikupokea leba? Je, ni yule shangazi mtakatifu au yule shangazi mshirikina? Mwambie, nani alishikata kitovu chako? Nani anacho? Alisema mema, alisema maovu? Mwambie, nani alinyoa nywele zako za kwanza? Alibariki au alikuunga na miungu ya kwao? Yule ambaye ulimkopi tabia zake yukoje? Mwambie, jina ulilopewa unafahamu chanzo chake? Mwambie, hayo ndiyo tunayotengeneza ili tusije tukapanda juu ya misingi ya watu wengine. Isaya 28 mstari wa 22.
Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa.
Maswali yangu ya kwanza yanaweza yakawa yamesababisha vifungo fulani katika maisha ya watu. Nilimwombea mtu wiki iliyopita, wakati nakaribia kumshinda, we kambia nini? Wewe achana na huyu, unamjua alipotokea? Nikamwambia namfahamu, ameokoka, ni mwana wa Mungu, yuko kanisani, ni mtoto wangu. Akaniambia wewe angalia. Akavuta nguo, t-shirt yake alikuwa amevaa, alafu akaniambia unaona hapa? Unaona hili baka? Hili ni ramani ya kule kijijini wakati amezaliwa, wakati mama na bibi yake waliomleta. Hii ni ramani ya wazee. Huyu ni mke wa mizimu. Baka linaonekana kwenye mwili. Angalia ramani hii. Wanaringa, wanasema hapa sisi. Lakini mwingine jana nilikuwa nale jana juzi ofisini. Ninaomba, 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 kaambia wewe unafikiri wa kwako huyu? Huyu ni wa kwetu. Kaambia nini? Akaniambia tumeshachora alama kwenye mwili wake. Akaleta mkono akasugua, pakaja herufi ngapi? 4.
BNFL.
Zinatamka kifupi cha herufi 4, huwezi kuziona. Alivyosugua zikakaa kama zikapanda, tukazisoma, akazitafsiri. Akasema huyu ni wa kwetu. Amesema katika jina la Yesu, kila madhabahu walioniwekea katika mwili wangu, sema Yesu ataiondoa. Wangapi mnataka tutengeneze asili zetu? Unataka utengeneze asili yako iliyosababisha wewe ukatokea. Miaka inakuja ambayo ile mizimu na miungu ya kwenu inakwenda kukuachia. Kila baka walilochora kwenye mwili wako litatakaswa na Bwana. Akatuonyesha herufi 4, baadaye akapangusa hapa mkononi, alafu akaonyesha herufi nyingi, huwezi kuziona katika hali ya kawaida. Katika jina la Yesu, hata kama ya kwako imewekwa huko nyuma, Yesu ataifikia, ataondoa uhalali wake. Sema amen. Zaburi 51 mstari wa 5.
Tazama,
Tazama,
mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
mimi naliumbwa katika hali ya nini?
ya uovu, ya uovu.
Ya nini? Endelea.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yangu mimi anatangaza kwamba ile mimba yangu aliibeba. Sasa Biblia haifafanui wewe ilikuwa ya hatia kivipi? Ni ya mjomba wako, ya babu yako, ni ya kaka yako, ni ya mme wa mtu, ni ya mazingira gani? Hiyo mimba yangu mimi mama ilikuwa hatiani. Kila mtu ana hatia yake hapa. Hujawahi kusikia wamama hawaambii watoto wao baba yako ni nani? Ukiona mama yako hakuambii baba yako, kaa kimya. Utafukua visivyofukuliwa. Kaa kimya. Mama ameamua siseme Asikudanganye. Kwa ameona tu iwe siri yake. Kaa kimya, usimforce yule mama. Mama niambie baba yangu kwani wewe huli chakula? Hujasikia wanaambia tu huli, huvai, hulali. Ukisikia hivyo sema mama ubarikiwe. Maana ukipewa hilo neno unaweza ukasema afadhali usingeniambie. Usingeniambia. Daudi alipewa kasiri haka na mama. Kwa hiyo sasa ndio maana hayuko comfortable. Anaeleza na tuandikia, mama yangu alichukua mimba hatiani. Anaongea wazi, anataka kitu kifanyike, matengenezo yafanyike. Nisikilizeni, kabla ya kutaka baraka, ondoa laana kwanza. Katika Yeremia anasema Mungu ametuweka kwa ajili ya kufanya nini? Kung'oa kwanza, kuangamiza kwanza na kuharibu, ndipo tupande na tujenge. Tatizo, kanisa linaweka misingi ya baraka juu ya laana, na ndiyo maana baraka zile hazidumu. Ndani ya miaka miwili mitatu umeanza kabiashara kako, ndani ya siku mbili tatu kakapanda kako kule juu. Sasa kako kule juu hakana msingi, huku kwenye msingi huku ni laana tupu. Unashika kameanguka vu. Yani jamani, yani mimi sijui nikoje, biashara yangu hii nimeenda mtawi, nimefika juu kabisa, kwa nini nimedondoka? Haikuwa ina msingi ulio sahihi. Na ndio maana nataka Januari hii kabla tujaingia Februari, kila aina ya msingi mbovu kwenye maisha yako utakaopinga baraka za Bwana juu yako tushughulike nao. Kwa nini? Kwa sababu the more you want to go higher, the more you supposed to go deeper. Yani lazima kina kibebe. Kama hakuna kina, huwezi kwenda popote. We umeambiwa nyie kwenu hamlolewagi, ukafosi ukajichubua, ukafosi ukaenda saluni ukaolewa. Ukikaa kwenye hiyo ndoa huna miaka 5 utaondoka. Ni lazima ushughulike. Kwa nini hatuolewi? Ukiondoa hilo utakaa kwenye ile ndoa. Afadhali uchelewe kuolewa, ukiondoa msingi mbovu, ili ukiingia kwenye ile ndoa umeingia na msingi ulio sahihi, kuliko uwahi uolewe ukiwa kasichana, unaolewa na mume yule unaachwa, unaingia kwa yule unaachwa, unaingia kwa yule unaachwa. Tulia kwa Bwana. Chimba laana za yule bibi, chimba laana za yule babu, chimba zile laana. Utakavyozichimba, utakapoingia watakuangalia, hawatakuwa na neno juu yako, maana hakuna msingi mbovu ulio ndani yako. Sema amen, amen, amen. Paulo anasema ukilaumiwa usilaumike. Yaani wakitokea watu wanakulaumu sana, hakikisha lawama zao si za kweli kwako. Sasa tunashtakiwa sana. Biblia inasema mshtaki wenu Ibilisi yuko nini? Yuko macho. Hivi una habari kila leo kesi zinaendelea juu yako rohoni. Ukipenya kidogo mafaili yanaletwa, mwangalie alivyoamka jana, angalia yule bibi yake alisemaje. Yaani kuna kesi zinaendelea rohoni ambazo sio za kawaida. Na ndio maana tukapewa katiba ambayo ni neno la Mungu itusaidie kusoma sheria za mbinguni ili tuweze kuona. Na miongoni mwa katiba tumeolewa kifungu cha 51 cha Zaburi kinasema kuna issue ya vyanzo vyetu kuwa na matatizo. Hivyo ndivyo ambao wanapata msingi wa kuyabeba maisha yetu. Lakini mimi ninamwamini Mungu aliye hai kwamba damu yake yeye inatosha kusafisha mabaka yote na laana zote na kila mizigo tuliyobebeshwa katika maisha yetu. Na tutawasomea vifungu hivyo vya sheria, alafu wataona wakija, unajua tunaye mtetezi, kuhani wa kweli anaitwa Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye anayeendesha kesi ile, alafu wakili ni mzee wa siku aliye mbinguni. Kwa lazima tutashinda. Sema amen. Lazima tutashinda. Hata kama alisema yule hataolewa, hataolewa, mimi nakuambia utakuwa na miaka 45, 48, miaka 50, utatembea hapa taratibu na wewe na jamaa pembeni, utaingia, maana tumeshinda. Unanikatalia?
Sara alikuwa bibi. Sara alikuwa bibi. Siku zimekoma, lakini vifungu vya sheria vikafunguliwa. Mawakili watetezi wakashuka wakakutana naye, wakamwambia, sikiliza, kesi imekamilika. Mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Sara akacheka, akacheka. Mawakili hawa wametoka wapi? Hawa wametoka. Akacheka, akashangaa. Ibrahim akamwambia Sara, mbona nasikia unacheka? Malaika akamwambia, mkeo amecheka huko kwenye hema, haamini. Mwambie yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ndio maana huu ni mwaka. Mwaka jana nimeona mambo yasiyowezekana kwa wanadamu. Nimeona Bwana akitoa misumari ndani ya miili ya watu. Nimeona Bwana akitoa chupa ndani ya miili ya watu. Nimeona Bwana akiharibu mambo. Kwa nini? Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ninamhubiri Yesu asiyeshindwa, namhubiri Yesu asiyechelewa, namhubiri Yesu aliye na uwezo, namhubiri Yesu mtenda miujiza, yeye ambaye hajawahi kuzuiwa na jambo lolote lile.
Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo akakaa peke yake.
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Alimgusa panapo uvungu wa paja lake. Kwa nini anamgusa? Huyu mtu anataka Yakobo amwachie, maana Yakobo hamwachi, amegoma kumwacha. Kwa hiyo mieleka ile inaendelea sasa. Asubuhi pataka kuja, akaona huyu ili aniachie, nimtengue, nimtengue ili aniache. Endelea.
Akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Akateguka kabisa.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akasema sikuachi mpaka utakaponibariki.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Umenisababisha usiku kucha siwezi kukubariki kwa sababu Yakobo hufai kubarikiwa. Kuna watu hamfai kubarikiwa. Kuna original zetu, asili zetu hazifai. Kuna watu wanafaa vituko na huko kwenye ile familia ni damu moja na wale, yule baba yako yule. Wengine mmezaliwa na watu ambao wana vibuyu kule nyumbani. Wengine tulisoma na hela za yule baba ambazo aliua watu tukasomeshwa. Elimu zetu zinalia uhai wa watu. Wewe ni manager mahali, wewe una degree moja imetokana na ada ya yule mama aliyevunja ndoa ya watu. Wale watoto wengine hawakusomeshwa, wakwako wakasomeshwa. Yule mama aliyeiba. Alafu unaenda mbele za Mungu unasema, Bwana, mbona sipati kazi, mbona sifanikiwi? Kuna watu wanasema, angalia ile maneno ya yule mwanamke ambaye wakwake waliachwa, wanaendesha sasa mkokoteni, wanauza vitunguu kule barabarani na manispaa inakuja inavibeba, wanalia. Yule mama akikumbuka, nilikuwa na mme ambaye alingeweza kusomesha watoto wangu, lakini wakwangu waliachwa, wa yule wanasoma, akidondosha machozi. Wewe unaomba unasema, ukiwa ndani ya Yesu hiyo kale yamepita. Ya kale yapi? Wale bado wanalia, wale bado wana uchungu. Lazima utengeneze. Malaika anamwambia Yakobo, acha kunisumbua, unaitwa nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema naitwa Yakobo. Ili jina ulitaka nilibariki, maana jina hili ni mwizi, nyang'anyi, tapeli, alafu unaniomba baraka usiku kucha. Ndivyo tulivyo wengine. Alichofanya wala hakumbariki Yakobo, aliondoa msingi mbovu. Baraka zipo automatically. Hebu nyosha mkono wako, sema nataka nishughulike na vyanzo vya maisha yangu. Watu tumetabiriwa, tumenenewa maneno, tumeenda madhabahu hii na madhabahu ile, tumefika kule. Sisemi haya kukuonyesha Yesu hawezi, lakini nasema haya ili uondoe. Maandiko yanasema angalia ni wapi ulipoangukia, wewe mwenyewe urudi kule utengeneze, ili umdai Bwana katika maisha yako. Watu wangu Joy wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndio tatizo letu. Mtumishi yule ana upako, unashangaa huu upako mbona ule mtumishi unaenda hapa hapa, hubadiliki katika maisha. Mimi nataka niongee ukweli utakao kutoa. Maandiko yanasema kweli itawaweka huru. Angalia chanzo chako. Umetoka wapi? Umetokana na nani? Yapi yalisemwa? Sasa kama una mabaka kwenye mikono ambao ni ramani ya wazee, hivi wewe unafikiri? Si ni lazima tushughulike na hilo baka tuliondolee uhalali? Malaika anamwambia, we Yakobo, wewe kuanzia leo hutaitwa nani? Utaitwa nani? Israel. Anamaliza, anaondoka. Sema Yesu,
Yesu,
yapo mambo yanayonizuia
yapo mambo yanayonizuia
nisisonge mbele.
nisisonge mbele.
Ninaomba
Ninaomba
uyatengeneze.
Uyatengeneze.
Hii ni Januari ya matengenezo.
Hiyo ni Januari ya matengenezo.
Ninaomba uyatengeneze.
Ninaomba uyatengeneze.
Tengeneza mambo ya wazazi wangu.
Tengeneza mambo ya wazazi wangu.
Tengeneza mambo ya ndugu zangu.
Tengeneza mambo ya ndugu zangu
Yanayonikwaza, yanayonirudisha nyuma.
yanayonikwaza, Yanayonirudisha nyuma.
Sema Baba yangu, naomba unitengeneze.
Baba yangu, Naomba unitengeneze.
Kila chanzo kibovu katika maisha yangu, nataka ukiondoe.
Kila chanzo kibovu katika maisha yangu, Nataka ukiondoe.
Kila mashtaka, ninayoshtakiwa na mashetani na mizimu, nataka uiondoe.
Kila mashtaka ninayoshtakiwa na mashetani na mizimu, Nataka uiondoe.
Sema kwa jina la Yesu, nataka uondoe kila hatua za shetani katika maisha yangu, Sema ninazikataa.
Kwa jina la Yesu, Nataka uondoe kila hatua za shetani katika maisha yangu. Nazikataa.
Sema damu ya Yesu initakase.
Damu ya Yesu Initakase.
Damu ya Yesu inisafishe.
Damu ya Yesu Inisafishe.
Sema wale wazazi walionikabidhi kwenye madhabahu za mizimu ya kwetu, Sema Bwana, ninawakatalia kupitia neno lako ya kwamba mimi nimeoshwa, nimezaliwa mara ya pili.
Wale wazazi walionikabidhi kwenye madhabahu za mizimu ya kwetu. Bwana, ninawakatalia kupitia neno Kwamba mimi Nimezaliwa mara ya pili.
Nyie mabibi na mababu, niachieni nitoke huko.
Nyie mabibi na mababu, Niachieni. Nitoke huko.
Sema kwa jina la Yesu, niachieni sasa, niachieni sasa.
Kwa jina la Yesu. Niachieni sasa. Niachieni sasa.
Saa imefika, Yesu atukuzwe ndani ya maisha yangu, kila vyakula mlivyonilisha, damu mlizoninywesha, maagano mlioniingiza, chale mlizonichanja, mavazi mlionivalisha, ninayakataa.
Saa imefika. Yesu atukuzwe. Ndani ya maisha Kila vyakula mlivyonilisha, Damu mlizoninywesha, Maagano mlioniingiza, Chale mlizonichanja, mavazi mlionivalisha, Ninayakataa.
Sema vyote hivyo ninavikataa.
Vyote hivyo Ninavikataa.
Wale wazee waliokupangia maisha, kwa jina la Yesu wakatalie leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Huyu kuna mtu ambaye alimtafuta akapata hii mikono. Unafanyia kazi
Jina letu liko Kenya.
Liko Kenya.
Liko Kenya.
Ulipataje uhalali wa kuwa kwa huyu?
Nilijifanya nimeokoka. Namtumikia Mungu lakini mimi ni wa shetani. Wewe.
Ukampataje? Kwa njia gani?
Niliangalia nyota zake. Zinaweza kuleta watu wanaomtafuta Mungu kwa wingi. Nisitoe hizo siri.
Wangapi wanasema hapa sio maamuzi yako. Mwambieni hapa sio maamuzi yako. Mwambie hapa umetekwa. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunaharibu shina lile.
Tunaharibu shina lile.
Tunatengeneza asili yake.
Tunatengeneza asili yake.
Yule aliyechukua nyota zake, akijifanya ni mtumishi wa Mungu, sema tunampiga katika jina la Yesu.
Yule aliyechukua nyota zake, akijifanya ni mtumishi, tunampiga Katika jina la Yesu.
Tunamkatalia katika jina la Yesu.
Tunamkatalia Katika jina la Yesu.
Tunamzuia katika jina la Yesu.
Tunamzuia
Nimeangalia nyayo za miguu yake, yani kukatia hapo kwenye miguu kupanda mpaka kwenye magoti, nikaona miguu ya mzee iliyonyauka na kusinyaa sana, na wananiambia tutaendelea kumtumia kwa sababu asili yake ni asili yetu. Utamjua Yesu ninayemtumikia ana uwezo.
Hebu sema Yesu ana uwezo
Yesu ana uwezo
zaidi ya kila asili ya mzee yoyote yule.
zaidi ya kila
Mkalishe hapo. Nataka kuibadilisha miguu hii. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mzee huyu tunamkatalia, hatamtumia tena.
Huyu tunamkatalia, Hatamtumia tena.
Tunapinga matumizi ya mzee huyu kuanzia sasa, hatatumiwa tena.
Tunapinga matumizi ya mzee kuanzia sasa Hata.